Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za khairi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mambo yetu yaende sawa sawa, ili kazi zetu ziende sawa sawa, ili ndoa zetu zisimame vizuri, ili afya zetu ziwe sawa sawa, tusisahau basi muda wa kutenga kunyanyua mikono kumuomba aliyetuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema kwamba dua ni kudra, inabadilisha kudra. Yawezekana una maradhi, ni kudra ya Allah, basi nyanyua mikono kwa kupitia dua, ije kudra yake iondoshe maradhi, upate afya katika mwili wako. Na hili baada ya kuzungumza umuhimu wa dua, alhamdulillah, watu wengi sana wapo waliopiga simu, wapo ambao kwamba wametuma meseji na kushukuru kwa ukumbusho maalum kabisa, na wengi walikuwa hawajui umuhimu wa dua, wamepata kufahamu umuhimu wa dua. Ndugu yangu unaniangalia katika muda huu, yawezekana una maradhi katika mwili wako, yawezekana una mashakila na kupa huzuni katika mwili wako, yawezekana ndoa haipo sawa sawa. Tunachukua nafasi muda huu kumwomba Mungu akuondoshee matatizo uliokuwa nayo katika mwili wako, afya itengamae sawa sawa, kama ndoa imeyumba isimame vizuri sawa sawa, kama kazi zina mtihani, kumwomba Allah akuondoshee mitihani katika kazi zako, hali kadhalika mambo yaende sawa sawa. Tulishia katika kipengele baada ya kuzungumzia nukta zinazopelekea dua zetu kujibiwa. Tulisema kwamba katika jamii zinazotuzunguka wapo maadui, wapo maadui wa aina tatu, na tukasema kwamba maadui hawa yawezekana wakaharibu mambo yako mbalimbali, ima wakaharibu afya yako, ima wakaharibu ndoa yako, ima wakaharibu biashara yako ama kazi yako, ima wakaharibu hata masomo yako. Tukasema leo hii tutakuja kuwazungumza wale maadui wa aina tatu, ili ndugu yangu unaniangalia katika muda huu upate kuwafahamu, hali kadhalika upate kujua kwamba dua ni kitu ambacho kwamba kina umuhimu mkubwa katika maisha tunayoishi. Kabla ya kuelekea huko, kuna meseji mbalimbali, kuna maswali mbalimbali. Baadhi ya watu mnaotufuatilia wengine wameuliza kwamba nitaomba katika lugha ya Kiswahili. Ndiyo, unaweza ukaomba hata katika lugha yoyote. Mungu aliyetuumba anafahamu lugha zote. Kikubwa omba, lakini usiwe mutaraddid. Tulisimama, usiwe ni mtu mwenye kutoka na ukawa ni mtu mwenye kuingia. Kipindi unaponyanyua mikono kumwomba Mungu, hakikisha imani yako, hakikisha nafsi yako inaamini moja kwa moja kwamba Mungu atatatua matatizo yako. Huwezi tu ukanyanyua mikono bure bure, ukanyanyua mikono kwa kumwomba Mungu asijibu, lakini hakikisha nafsi yako inaamini moja kwa moja katika lile unaloliomba. Tulisema hili ni katika jambo dogo watu wanaona, lakini ni katika mambo makubwa yanayopelekea ima dua kujibiwa ama ima dua kuto kujibiwa. Mungu ni mfanyaji, akitaka jambo tulizungumza kwamba huliambia kuwa na likawa, wakati wowote anapotaka yeye. Angalia Musa aliyekuwa anafukuzwa na Farao kwa nia ya kumdhuru, lakini kwa sababu Mungu ni mfanyaji, na Mungu utakapomuomba ukawa na yakini, Mungu atakuondoshea katika mazito yanayokusumbua na atakupa yale unayoyahitaji. Musa Fimbo yake aliambiwa apige katika maji, katika bahari, zikapasuka zile njia, Nabii Musa akapita kwa kumwomba Allah na huku akiwa na yakini. Angalia Nabii Saleh, kipindi ambacho kwamba akazungukwa na watu wake wanataka ushahidi kujua kwamba yeye kweli ni nabii wa Allah. Walimwambia, tunataka katika lile jabali lililopo mbele yetu atoke ngamia, atakapotoka tutakuamini kwamba wewe ni nabii wa Allah. Nini alichofanya Nabii Saleh? Alinyanyua mikono akiwa na yakini katika nafsi yake. Allah akaleta wepesi, jabali likapasuka, akatoka ngamia waliomhitaji wale watu, kwamba ndio kipimo cha kuamini kwamba yeye ni nabii wa Allah. Muangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule kafiri aliyoenda kwa Mtume akamwambia, kama kweli wewe ni nabii wa Allah, nataka mchana huu jua kali hili linalowaka liondoke, kitokee kiza, utokee mwezi na upasuke mwezi, nitakuamini kwamba kweli wewe ni nabii wa Allah. Nini alichofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alinyanyua mikono kumuomba Allah, Allah akampa katika lile analolihitaji na wale watu wakaamini. Sasa wale manabii wameletwa kama ni masomo kwetu, tujifunze kupitia wale. Utakapojifunza kupitia wale, wewe hutoanguka. Hakuna mchawi atakayekushinda, hakuna jini atakayekushinda, hakuna balaa lolote litakalokukumba pindi ukiwa wewe ni mtu wa dua mara kwa mara katika mambo yanayokuzunguka. Leo tutasimama katika kuwazungumzia wale maadui watatu wa mwanadamu. Jiangalie katika maadui hawa, na huwezi ukatoka katika maadui hawa kwa sababu unatembea nao, unazunguka nao katika jamii, upo nao katika sehemu mbalimbali. Maadui hawa wameanza kuwaletea uadui manabii kabla yangu mimi na wewe. Ikiwa manabii wa Allah ambao kwamba walikuwa na ulinzi mkubwa, ambao kwamba walikuwa tohara zaidi kuliko mimi na wewe, waliweza kuletewa uadui, jiulize, je, mimi na wewe? Na ndio maana tukasema dua ni kitu muhimu. Adui wa kwanza ambaye kwamba yupo katika hawa maadui watatu ni Ibilisi. Tunaposema Ibilisi, bimaana kwamba tunazungumzia kundi zima la hawa majini, kwa sababu Ibilisi ni katika jini, na wengi hawajui kwamba jini ameumbwa kwa kitu gani. Jini ameumbwa kwa ulimi wa moto, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Mimi na wewe tumeumbwa kwa udongo, lakini adui wa kwanza ni Ibilisi, ni adui mkubwa wa mwanadamu, yeye pamoja na wafuasi wake, bimaana wale wanaotii amri za Ibilisi, majini ama mashaitani wa kijini. Kwa nini tunasema ni Ibilisi? Kiasili kwamba Ibilisi ni adui tangu kwa baba yetu Adam. Ukisoma vitabu mbalimbali vilivyotangulia, baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikuwa wanaishi peponi. Kitu gani kilichowatoa peponi? Ni vishawishi kutoka kwa Ibilisi, ni mabalaa, mitihani iliyokuja na iliyosababishwa na Ibilisi. Ikafikia kipindi mwanadamu ama baba yetu Adam akavunja amri ya Allah, Allah akamtoa katika pepo. Kwa adui ya kwanza ni Ibilisi, na Ibilisi huwa anaweza akakuletea mashaka katika nafsi yako, akakuletea mashaka vile vile katika mwili wako, akiambatana na majini wadogo wadogo anaowaamrisha katika mambo yake. Mwangalie Nabii Ayubu. Unapozungumza jabali la subira, bimaana tukichukua ile listi watu wenye subira za hali ya juu tangu kuumbwa kwa baba yetu Adam mpaka kitasimama kiyama, huwezi kuacha kumzungumzia Nabii Ayub, jabali la subira. Aliletewa uadui mkubwa na Ibilisi, na hapa ni funzo. Ikiwa Ibilisi aliweza kumvaa Ayubu, akamletea mitihani, akamletea mashaka, yeye na kundi la majini, mimi na wewe Tunatenga vipi muda kumwomba Allah atuepushe na mabalaa yanayotokana na Ibilisi pamoja na kundi la majini? Baada ya Nabii Ayubu Allah kumruzuku mali nyingi na akamruzuku watoto wengi, kwa sababu siku zote Ibilisi ni adui wa mwanadamu, ilimuuma. Akamwambia Allah kwamba Ayubu anakuabudu kwa sababu umemruzuku mali, umemruzuku watoto. Kwa hiyo naomba nipe uwezo kwa Ayubu, wewe Mwenyezi Mungu, nipe uwezo nifanye yale niyatakayo kwa Ayubu. Allah akamwambia, nimekupa uwezo kwa mali zake pamoja na kwa watoto wake, kafanye unalolitaka kwa mali zake pamoja na watoto wake. Namna gani Ibilisi alivyokuwa ni adui wa mwanadamu, kwangu mimi na wewe na kwa waliotangulia na kwa watakaokuja. Ibilisi aliweza kwenda katika shamba, katika mashamba ambayo kwamba anamiliki Nabii Ayubu, na kundi la majini walichofanya ni kuunguza mashamba yale. Nini maana yake? Kwamba lengo ni kumtoa Ibilisi katika takwa, katika uchamungu, na kumuingiza katika kufuru, kuona kana kwamba ameonewa. Mashamba ya Nabii Ayubu yaliungua, ikiwemo mitende, ikiwemo mizabibu. Lakini kwa sababu tunarudi pale pale kwamba Ayubu alikuwa ni jabali la subra, alichonyanyua yeye mikono ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mitihani aliyompa. Nini nukta yangu hapa? Kwamba Ibilisi ama kundi la majini linaweza likakuharibia hata uchumi wako. Yawezekana biashara yako ilikuwa inakwenda vizuri, lakini ghafla ukakuta mambo yameharibika. Yawezekana kazi zako zilikuwa zinakwenda vizuri, lakini ukakuta ghafla mambo yameharibika. Yawezekana hata mashamba yako, ndugu yangu unaniangalia, pengine ulikuwa ukilima unapata mazao mazuri, lakini ghafla mambo yakaharibika. Yawezekana vile vile ni mtihani ama ni uadui ulioingia uliosababishwa na hawa mashaitani wa kijini wakiongozwa na baba yao Ibilisi, kama vile ilivyomtokea kwa Nabii Ayubu. Na ndio maana tunakwambia dua ni kitu muhimu mno. Ikiwa Nabii Ayubu mali zake, mashamba yake yaliweza kupotea, yaliweza kuporomoka, yaliweza kuungua kwa fitna za Ibilisi. Sasa mimi na wewe, ikiwa nabii wa Allah alipatwa mitihani, mimi na wewe tunaweza kuikwepa vipi? Tumejiandaa vipi kuikwepa? Na ndio maana ndugu yangu tunatenga sana muda kukwambia katika ile ile nukta yetu ya mwanzo kwamba katika kazi unazozifanya, shughuli zako unazozifanya, tenga muda walau kwa wiki mara moja, walau masaa mawili, kunyanyua mikono kumwomba Mungu wako alinde mali yako, alinde mashamba yako, alinde biashara zako zisije zikapotea, zisije zikapukutishwa kwa fitna za Ibilisi pamoja na kundi lake la mashaitani wa kijini. Kwa Ayubu, mtihani wa kwanza aliupata kwa huyu adui miongoni mwa maadui watatu wa mwanadamu, ambaye leo tunamgusia adui mmoja ambaye ni sheitani wa kijini akiongozwa na baba yao Ibilisi, ni kupukutika kwa mashamba yake, kwa mali yake, akawa fukara kwa fitna zilizoletwa na huyu Ibilisi pamoja na mashaitani wa kijini. Ndio maana yawezekana umasikini wako, yawezekana ufukara wako, yawezekana uchumi kwako kuwa mbaya, ni fitna tu za Ibilisi pamoja na kundi lake la mashaitani wa kijini. Tenga muda Kunyanyua mikono kumwomba Mungu kwa lugha yoyote unayoifahamu, huku ukifanya jitihada za kazi mbalimbali, biashara mbalimbali, Allah atakunyanyua. Lakini kwanza tenga muda kumuomba Mwenyezi Mungu. Ibilisi hakuishia hapo. Ibilisi alifikia na fitna za kuua mtoto mmoja baada mmoja watoto wa Nabii Ayubu. Baada ya Nabii Ayubu kupatwa na mtihani wa kuunguliwa na mashamba yake, lakini imani yake ikawa ipo sawa sawa. Ibilisi iko siku moja watoto wa Nabii Ayubu wamekaa katika nyumba yao wanakula, akaleta mtihani uliopelekea nyumba ile kuanguka. Baada ya nyumba ile kuanguka, kuwafunika vijana wale wote, wakawa ni wenye kupoteza uhai muda ule ule. Nabii Ayubu amekaa sehemu, anamuona mtu mbele yake amesimama akiwa amevaa vipuri katika masikio yake, akimwambia, anasikitika sana kwa kifo kilichowatokea watoto wako wakiwa wanakula, kuta za nyumba zimeanguka, damu zilizokuwa zinamwagika kutoka katika miili yao ziliingia mpaka katika vyakula walivyokuwa wanakula. Wamekufa watoto wako katika kifo kibaya. Na hii ni kuonesha kwamba Mungu hakupendi. Ibilisi baada ya kumwambia hivi Nabii Ayubu, Nabii Ayubu akamwambia, je, wewe ulikuwepo? Yule akamwambia, mimi nilikuwepo. Akamwambia, kama kweli wewe ulikuwepo, ulinusurika vipi? Wao wakafa, wewe ukapona. Basi ninajua wewe si mwanadamu wa kawaida, bali ni Ibilisi, bali wewe ni jini, niondokee mbele ya uso wangu. Kwa fitna ya pili ni vifo vya ajabu ajabu. Yawezekana ukawa unalalamika kwamba Mungu anakuonea. Wapo watu wakipatwa na mitihani, nafikia kipindi kumwambia Mungu, nimekukosea nini? Mungu umenitupa. Mungu bora niondoe nikapumzike. Hapana, Mungu hajakukosea. Mungu anakupenda, lakini tenga muda kunyanyua mikono kumuomba yeye. Mungu kuombwa anapenda. Tofauti yangu mimi na wewe kuombwa hatupendi. Leo utakuwa na ndugu yako anakuja na kuomba msaada, siku ya kwanza utampa, siku ya pili utampa, itafikia kipindi anaweza akapiga simu ukawa hupokei, kwa sababu unajua nikipokea kinachofata hapa ni kuombwa. Lakini Mungu hayupo hivyo. Mungu kuombwa anapenda. Sasa ikiwa Nabii Ayubu alipatwa na mtihani, akapatwa na vifo vya watoto wake wote wakafariki, sembuse mimi na wewe, uadui huo unaweza ukatukuta katika maisha yetu. Wapo watu leo wakipata ujauzito, ujauzito unaharibika. Wapo watu leo wakizaa watoto wakiwa bado wachanga, watoto wanafariki. Wapo watu leo misiba imewazunguka. Ipo misiba inakuja kwa mtihani na ipo misiba inakuja kwa uadui wa sheitani wa kijini pambamba na mwalimu wao Ibilisi. Tenga muda kunyanyua mikono, tenga muda kumbembeleza Allah. Na ninapenda sana kurudia katika lugha yoyote unayofahamu, amka basi katika zile nyakati tulizozizungumza, theluthi ya mwisho wa usiku kuanzia saa 7 na kuendelea, umlilie Allah, toa machozi kwa ajili yake, mbembeleze Allah na uwe na yakini kwamba Allah lazima atanipa ninachomuomba. Allah atakupa kwa sababu yeye kuombwa anapenda. Kwa adui wa kwanza tumezungumza katika huyu adui wa kwanza Ibilisi, anaweza akaharibu mali yako akiambatana yeye na mashaitani wenzake wa kijini. Ndio maana tunasema leo kuna watu biashara zao, kuna watu leo mashamba yao, kuna watu leo kazi zao zinaharibiwa na hawa viumbe. Tukasema fitna ya pili anaweza akakuletea Akaharibu mpaka watoto wako akawaua. Ama watu leo, wapo watu hawapati watoto, wakipata watoto, watoto wanafariki tumboni, watoto wengine wanafariki pindi unapojifungua. Hawa nao ni adui, ni lile lile kundi la Ibilisi na vijana wake. Kuna watu leo wana majini ashkun, majini mahaba, mimba hupati, ama ukipata mimba zinaharibika tumboni, ama ukipata watoto wanafariki wakiwa bado wadogo, na hospitalini unakwenda halionekani tatizo lolote. Huu vile vile ni uadui unaosababishwa na huyu adui mmoja miongoni mwa maadui watatu ambao tumesema tutawazungumza: adui Ibilisi, adui jini pamoja na kundi lake linalomtii. Nabii Ayubu hakuishia hapo kupatwa na mtihani wa huyu adui namba moja ambaye tunamgusia siku ya leo. Baada ya kushukuru kwa sababu ya kuungua mashamba yake, akawa hajamkufuru Allah. Baada ya kushukuru, baada ya kufariki watoto wake, ikawa bado anamshukuru Allah. Na baada ya kufariki watoto wake, alichokifanya Nabii Ayubu ni kunyoa nywele zake zote na akanyoa ndevu zake zote na kumwambia Allah, ulinipa watoto lakini umewachukua, leo nakuwa kama nimezaliwa upya, kama ndo nakuja upya duniani. Ibilisi likazidi kumtia hasira jambo hilo, akaona sasa ngoja nimuombe Mungu aniruhusu niuchezee mwili wake. Ibilisi akamwomba Mungu na kuomba sasa, baada ya kuchezea mali zake, baada ya kuchezea na kuua watoto wake, lakini bado huyu amesimama sawasawa, naomba sasa Allah unipe idhini ya kuchezea mwili wake. Allah akampa idhini, chezea mwili wake, lakini hutothubutu kuugusa moyo wake. Nini alichofanya Ibilisi? Nini alipofanya jini yule? Ni kupuliza uchawi kutoka katika nyayo za Nabii Ayubu. Nyayo za Nabii Ayubu ukapanda kupitia katika mishipa ya damu mpaka katika kichwa cha Nabii Ayubu, uchawi uliomletea kidonda kikubwa katika mwili wake, afya ikazorota. Ndio hapa napo ni nukta kwamba adui miongoni mwa maadui tunawagusia leo, adui namba moja Ibilisi ama jini, anaweza akaharibu mali zako, anaweza akaharibu kizazi chako, anaweza vile vile akaharibu afya yako. Hili limemtokea Ayubu nabii wa Allah, sembuse mimi na wewe. Nabii Ayubu akaoza mwili wake, akatengwa, akafukuzwa katika mji kupitia mtihani aliyoletewa na huyu adui namba moja ambaye tunamgusia siku ya leo, Ibilisi. Leo katika jamii tunayoishi, katika mazingira tunayoishi, wapo ndugu zetu mbalimbali wamepatwa na mtihani kama huu uliosababishwa na Ibilisi pamoja na kundi lake. Yawezekana wakati mwingine ukawa na maradhi lakini hayasikii dawa. Yawezekana wakati mwingine ukawa na maradhi lakini yanapopelekwa hospitalini ukapimwa, vipimo havionyeshi. Yawezekana wakati mwingine mwili wako ukawa na mashaka mbalimbali. Hili si limeanza kwako, hapana, halijaanza kwako, limeanza kwa manabii waliotangulia. Uadui, mashaka walioekewa na adui namba moja wa mwanadamu ambaye ni Ibilisi. Nini unachotakiwa? Si kukaa kulalamika kwamba Mungu ananionea, si kukaa kulalamika kwamba Mungu umenitupa, si kukaa kulalamika kwamba Mungu nimekukosea nini. Unachotakiwa ni kunyanyua mikono kumwomba Mungu avue uadui unaofanyiwa na Ibilisi pamoja na kundi lake la majini, aondoe mashaka unaofanyiwa na Ibilisi pamoja na kundi lake, pamoja na wafuasi wake ambao ni mashaitani wa kijini. Ndio maana tukasema dua ni kitu muhimu. Jitahidi sana ndugu yangu kutenga muda kunyanyua mikono.
Na ndio maana tunakualika kila siku ya Jumapili tunakuwa na dua kubwa. Dua ni bure kwa watu wote juu ya uadui na mashaka ya mashaitani wa kijini wa Ibilisi ambaye ni adui namba moja. Kikubwa ndugu yangu, dua ni ibada. Dua ni kitu muhimu kabisa, na ili mambo yetu yaende sawa ni lazima kila jambo tunyanyue mikono kumwomba Allah. Kwa kufunga kipindi chetu, namwombea dua kiongozi wetu wa nchi, kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote alipo, Allah amjalie na amzidishie afya katika mwili wake. Allah tunakuomba msimamie rais wetu katika kazi zake. Allah tunakuomba mpe nguvu katika kazi zake, yeye pamoja na wasaidizi wake, makamu wa rais, halikadhalika waziri mkuu pamoja na baraza zima la mawaziri. Bila kusahau namwombea dua kiongozi wetu kwa upande wetu wa Uislamu, Mufti mkuu wa Tanzania. Allah tunakuomba mjalie wepesi mufti wetu katika kazi zake, halikadhalika mjalie afya katika mwili wake, yeye pamoja na wasaidizi wake. Kikubwa na kukaribisha katika dua maalumu Jumapili hii, Tandika. Dua ni bure, watu wa dini zote munakaribishwa. Dua inaanza saa 1 kamili mpaka saa 7 za mchana. Tukutane wiki ijayo kuangalia ni adui gani ambaye kwamba tutamzungumzia. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi Allah. Ya Rabbi tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi Allah.
Matajiri wamezidi kuyachangia maasi ya dini wapuzi ya Allah. Matajiri wamezidi kuyachangia maasi ya dini wapuzi ya Allah. Wanakufuru waziwazi kwa kuipenda dunia Allah. Wanakufuru waziwazi kwa kuipenda dunia Allah.
Ya Rabbi tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi Allah. Ya Rabbi tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi Allah.
Rabbi tutakabali zetu dua zipokee, akheri tuyaende Allah. Rabbi tutakabali zetu dua zipokee, akheri tuyaende Allah. Ya Arhama Rahmina farijal almuslimina Allah. Ya Arhama